You know? Niambie ODM nyinyi, mimi tumejipanga vizuri. UDA 60% ya UDA tumechukua kama DCP, si ndio? Sasa nataka tunyemelee area za ODM. Si ndio? Si Narok tumechukua? Si tumechukua Kakamega? Tumechukua Nairobi? Tuendelee tusiendelee? Sasa hii Nyanza ndio iko kibarua kidogo. Lakini all these other ODM zones vile wameenda kwa Kasongo, you know ODM without Abagusii, without Mulembe Nation, they are dead. You know huyu Raila alikuwa anasaidiwa na Wakisii, Waluhya na Wakamba. Wote wamehama, wako United Opposition. Sasa wamebaki wachache ndio wanasaidia William Ruto, and not all of them, just a few. But I want to ask the great patriots, James Orengo, Anyang' Nyong'o, please don't allow William Ruto to kill ODM. ODM is Raila Odinga's great legacy. Na msidanganywe, nilisikia Oburu akisema ati wanangojea NADCO report ikuwe implemented. Is a lie. William Ruto aniambia hiyo kitu ya NADCO hakuna pahali itaenda. Wewe mzee Oburu, tell William Ruto, if he is sincere, he wants to implement NADCO, the way he removed him from office within 2 weeks, atafute pesa, aite wabunge, awapatie na waseneta wapitishe NADCO within 2 weeks. It will not happen. It's a lie. The 10-point agenda, full implementation of NADCO report, it will not happen. Inclusivity in governance, wapi? Project and strengthen devolution, hakuna. Economic investment in the youth, wapi? Nimesikia William Ruto akikemea vijana wetu na kuwatukana. Oh, these young people, they are cowards. They don't want to marry girls. Oh, they are fearing girls. Why can't they marry? These boys cannot marry because they have nowhere to take the girls. How do our young people marry a girl and he has no salary, he has no job, he has no home to take the girl? I think our young people are very responsible for saying, I cannot take somebody's daughter to nowhere. How do you marry a young girl and you have no food to feed the young girl? So William Ruto, kama unataka hawa vijana wetu waoe, wapatie kazi. Tengeneza uchumi. Hii vijana wako tayari kuoa, lakini unataka waoe wasichana wapeleke wapi? I think our young people are very responsible. How do you take somebody's daughter and you have no salary? Huna hata cubicle ile ya 10 by 10 ya kumpeleka. Huna pesa ya kumnunulia nguo. Mkipata mtoto huna pesa, SHA is not working. Linda Mama ilikufa.